Kama unavyofikiria.
Hapa sitoki. Hapa utatoka Asia. Vilango vyako nimeshavifungasha vile pale, nimekufungashia kila kitu, nilikuwa nakungoja tu mama. Sijui unanielewa? Mchawi mkubwa wewe. Eti mapenzi mapenzi, unataka utajiri kwio. Kapatie utajiri huko, kautafutie huko, sio kwenye nyumba yangu mimi. Mama, hapa unatoka.
Mama, hapa siondoki.
Unaondoka Asia.
Siondoki.
Unasemaje wewe? Wewe mwenyewe Wewe unasemaje Asia?
Unasemaje? Nakuuliza mwenyewe unasemaje?
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Na nguo zako subiri yako hapo, mshenzi mkubwa wewe. Naomba usirudi mshenzi wewe.
Mpenzi wangu, umepoa. Ile siku nilokuambia tu, si ni kweli? Lazima tuje tuenjoy. Ahadi zangu mimi sio za uongo uongo. Alafu kitu chingine ambacho kijui sasa. Unajua mimi nimezunguka sana mashariki huko wapi sijui nini. Lakini sijapata kuona mwanamke mzuri kama wewe. Hakika umenishika sana yani.
Kweli.
Ndiyo sifa hizo nakupa kwa sababu ni ukweli. Kwa sababu kuna vitu ambavyo sijapata kwa kwengine ila kwako nimepata, ndio maana mpaka leo bado nimekiita nanga yani. Sichomoki kabisa yani, wallahi mtoto wa Kitanga wewe. Du. Unanipa vitu ambavyo yani na feeling kwenye mwili, yani kwenye mwili wangu yani najitutumua. Masha mpenzi wangu.
Nakupenda.
Nipe nikupe. Wewe upe.
Wewe.
Yaani kifupi nisikane.
Kila nikikona moyo wangu uhisi baridi. Kila sauti yako nisikiapo moyo wangu hupiga radi. Tafadhali usiniache, naomba usiniumize.
Dada vipi, mbona kunikimbiza kimbiza toka huko yani unanipa pressure unajua?
We acha mdogo wangu, nimechanganyikiwa. Yaani mimi mwenyewe sielewi.
Shida nini?
Hey. Unajua kama mjomba wako yupo nyumbani?
Amerudi nyumbani?
Acha tu.
Hii inawezekana vipi wakati hili swala lingetakiwa liishe tangu jana?
Hata na mimi mwenyewe sielewi. Sielewi kabisa. Ila nahisi kuna kidudu mtu ameingilia kati. Na sio mwingine, yule alomkumbata.
Aha. Sasa hili swala, kwa kuwa huyu mtu yuko nyumbani, hili swala bado ni la kwetu. Bado ni wa kwetu huyu, hawezi kwenda popote. Nitakifanya kitu ambacho hajawahi kufanya.
Kwa hiyo inamaanisha nikuachie
hili swala, niachie mimi. Tamalizana naye mwenyewe. Mimi ndo kiboko, yani nitamkomesha. Wewe cha kufanya turudi nyumbani. Pumzike kwanza. Usiwe na pressure. Twende.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Oh, kipenzi, mambo?
Poa, mzima.
Safi. Habari za siku nyingi.
Kwema, karibu.
Safi, nilikumisi wewe.
Nilikukumbuka kweli shoga yangu.
Asante. Hivi namba yangu umepata wapi? Maana mimi nimehangaika kutafuta namba yako mpaka nimehangaika tena.
Hapo ilinipa ugumu kuipata hiyo namba.
Hivi una habari kama ada zimepanda?
Ada. Sijafuatilia kuhusu ada kipenzi.
Wewe mwenzangu, hiyo ndio taarifa ninayokupa. Ada zimepandishwa. Hapa ninavyoongea na wewe mama, kesho naenda shule kufuatilia hilo swala.
Ngoja na mimi shoga yangu nijitahidi nifuatilie kuhusu ada. Sije mambo yakaniwa vigumu baadaye.
Fanya hivyo maana mimi kule shule bila wewe, si unajua siwezi kufanya chochote.
Ni kweli shoga yangu.
Mjomba, pole sana bwana kwa matatizo yaliyokukuta. Kiukweli umepitia mengi, umepitia changamoto nyingi sana hapa katikati. Umeumwa sana mjomba. Pole sana kwa yote kwa yaliyokutokea, lakini ninachoamini yote ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Kila linalotokea huwa Mwenyezi Mungu kapanga.
Ndiyo mjomba, asante sana. Najua kweli nimeumwa, lakini namshukuru Mungu yani mpaka hapa nilipofika, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ungekuja kipindi hicho mimi na matatizo, wala hata usingekuwa na imani kama mimi nitapona. Lakini kwa uwezo wake Mungu, namshukuru Mungu nimepona kama hivi umekuja tunazungumza. Jambo la kumshukuru. Nashukuru sana, nashukuru sana Mungu.
Ni kweli bwana mjomba. Lakini hapo umeumwa mjomba, hujanijulisha chochote, sikupata taarifa. Hebu ukiwa una tatizo basi huwa nasema. Usikae na vitu. Mimi na wewe ndio wanaume hapa ndani. Huwa nasema bwana, unanishirikisha kwenye matatizo, ukiwa na jambo lolote unaniambia. Mimi sio mjomba wako, usiponiambia mimi utamwambia nani?
Ni kweli mjomba, lakini sasa kipindi ambacho mimi nilikuwa na matatizo, nilikuwa sikumbuki kabisa hata mimi kukupa taarifa. Yaani kwa hilo mjomba tutasameheana tu. Yaani kikubwa cha kushukuru sana sana, mimi umenikuta niko mzima, afya yangu njema kama hivi, basi nashukuru Mungu salama tu kabisa. Ila kuna kitu hapa nimekikumbuka mjomba.
Jambo gani?
Bwana, ni kuhusu mpenzi wangu yule. Unajua kuna sintofahamu za kati ya yeye na mama. Mama yeye swala lake kubwa ambalo nimeng'ang'ania mimi ni mwache yule mwanamke. Yaani tinganani msahau kabisa, afu ni kitu kigumu ambacho mimi sikiwezi mjomba. Kwa hiyo hapo tunafanyaje?
Sasa mjomba, mwanamke na mama kipi bora? Mama ndo kila kitu. Yaani kwenye hii dunia mama ndo kila kitu. Achana huyo mwanamke. Mwanamke yenyewe unakuta ni mharibifu yule. Mwanamke ni mharibifu, mchafu, yani kutwa nzima ni maugomvi, makelele. Mwanamke gani yule? Kuna ulikosa mwanamke mpaka unaenda kuoa yule mwanamke kweli? Hebu achana yule mwanamke bwana, msikilize mamako, mamako ndo kila kitu.
Mjomba, hivi unamjua lakini mwanamke ndo mzungumzia mimi.
Mimi ningemeshamwacha siku nyingi sana. Ni wanawake bwana. Wanawake mimi hata sifagilia yani.
Hivi kweli Masha mimi naanzaje kumwacha? Kweli najua mama ndo kila kitu, hilo halipingiki. Lakini kwa Masha kumwacha hapana bwana.
Wanawake wote ni wale wale, washaumizwa toka enzi za Adamu mpaka leo. Sembuse wewe, ungeachana tu na wewe mwanamke. Unashindwa kumsikiliza mama yako, unasikiliza vitu vingine vya ajabu. Jomba gani wewe?
Sawa namsikiza, lakini sio kwa Masha kumwacha. Hapana. Ila mimi najua mjomba umekuja, tukae tulizungumzie hili jambo, tunajua tunalimaliza vipi ili Masha aendelee kuwa bado na mimi, wasema tena ni mwache. Nitakupa jibu siku nyingine, leo niache kwanza nikatafakari.
Wewe jambo langu lazima litimie, mpango wangu uko pale pale. Sikuachi salama.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Kaka, leo mdogo wako nina furaha ile mbaya.
Una furaha nini mdogo wangu?
Si nimekutana na yule rafiki yangu wa chuo yule wa kipindi kile. Nimekutana naye tumepiga stori mpaka basi.
Ah. Sawa.
Mama yupo?
Ah, atakuwa zake ndani huko.
Vipi, mbona kama uko sawa kaka? Una mudi hivi?
Hamna mdogo wangu, niko sawa.
Unanidanganya?
Niko sawa.
Hivi kaka, unajua ukiwa na mudi mimi nakujua vizuri na ukiwa uko off mood nakujua pia.
Mdogo wangu, niamini basi, mimi niko sawa kaka yako.
Au uko sawa bana, niambie nini shida?
Kuna vitu vinaendelea katika hii nyumba ambavyo mimi siviridhishwi navyo hata kidogo. Hususan ni mama na mjomba. Wanaingilia mapenzi yangu. Wanasema mimi niachane na wifi yako Masha. Kweli ni kitu ambacho kigumu sana kwa upande wangu. Mimi sijaridhika nacho. Ukiangalia mwenyewe wifi yako nimetoka naye mbali sana, nimevuka milima na mabonde mpaka hapa tulipofika. Eti leo hii mtu anakuja tu kirahisi rahisi ananiambia niachane naye kweli? Mimi kwa upande wangu haiko sawa.
Kwa hiyo hapo wewe unaamua nini yani?
Sasa hilo la kuuliza tena, mimi nawezaje kumwacha Masha? Siwezi. Mimi siwezi kumwacha Masha. Mwenyewe unajua.
Sawa, ila unajua nini kakaangu? Yaani yanayoendelea hapa ndani sio kama siyaoni. Nayaona na naelewa. Lakini nashindwa kuamua, yaani nashindwa kufanya maamuzi kwa sababu unajua mimi bado mdogo eh? Alafu mama ananiamini sana na hapendi niingilie mambo yake. Ndio maana mimi nakaa pembeni kama sijui chochote, ila najua kabisa nini kinaendelea, nini kinakusibu.
Sasa kama mdogo wangu unatambua hayo, kwa hiyo uko upande gani sasa? Kwa mama au kwangu?
Hivi mimi nisipokuwa pamoja naye nitakuwa pamoja na nani?
Kwa hiyo uko upande wangu.
Hilo sio la kuniuliza.
Kweli. Ah, mdogo wangu unifurahisha sasa. Kama uko upande wangu. Mimi nashukuru pia nimekuja kwa sababu furaha yangu alikuwa haipo kabisa. Ila mdogo wangu wewe unalijua kaka yako. Nikiwa niko sawa, nikiwa siko sawa unanijua vizuri. Yaani umenichokonoa chokonoa mpaka nikakwambia.
Yaani kaka, huwezi kunificha chochote. Nikikuona hata sura yako najua.
Nashukuru pia umekuja maana nilikuwa sina raha kwa kweli. Ila sasa hivi hapa kidogo naona furaha yangu inaanza kurejea sasa.
Ndio upunguze mawazo basi, uwe naye vitu vidogo kama hivyo.
Vitu vidogo mdogo wangu. Mapenzi.
Mpenzi wangu, yaani
Unaonekana tukiwa umefika hapa hauna raha kabisa. Una shida gani?
Niko sawa mpenzi.
Hapana, wewe ni malkia wangu na kufahamu vizuri zaidi. Yaani sura yako haionyeshi hata therusi, chembe ya tabasamu. Naomba niambie mami, una shida gani?
Shida mama.
Mama na nini?
Yaani nahisi kabisa mama anaenda kuwa kikwazo.
Kwa nini?
Hivi unajua mama hapendi mahusiano ya kaka KB na Masha?
Kwa hiyo ni sababu wewe kupelekea mpaka wewe huna raha kabisa?
Eh, nahofia.
Unahofia nini?
Sasa siku akijua na mimi kama wetu na mahusiano, si ndio itakuwa yale yale kama ya kaka KB.
Mpenzi wangu, nisikize nikwambie kitu. Mimi ni wako na wewe ni wangu. Na mimi nikiwa kama mwanaume, basi nipo tayari kupigania mapenzi yangu mimi na wewe. Na yote ni kwa ajili ya kukamilisha furaha yako. Kuwa na amani mami. Sawa, nipo kwa ajili yako wakati wote. Na nitafanya kila kitu ili usikwazike na wala usinipoteze mimi. Kwa sababu hata mimi pia sihitaji kupotezana na wewe.
Kweli?
Ndio.
Nitafurahi sana kama ukilifanikisha hili mpenzi.
Alafu najua nini? Najua ni mwanaume ambaye nimepata bahati kubwa sana kwa kubarikiwa kupata tunzo na tunu ya mwanamke mzuri, na wala si mwingine. Ni wewe mami.
Uwe bwana.
Furahi sasa, tufurahi. Sawa mpenzi? Si ndio? Uwe sawa kwanza sasa hivi. Upo na mimi.
Sawa. Asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Haya, ngoja mimi niwahi maana nimetoka mama hata sijamuaga.
Eti. Yaani kidogo tu sijaridhika, najua nataka kuondoka.
Wewe hivi unamjua mamangu?
Basi ni chumu.
Jamani.
Ni chumu ndio uende, hutaki basi baki.
Unanitafutia matatizo wewe.
Ni chumu ndio uende bwana. Oh. Asante sana.
Umefurahi?
Nimefurahi mno.
Ah, ngoja mimi niende.
Bye sana. Amin. Uwe makini. Bye.
Yaani bora ndugu yangu umefika. Maana nilikuwepo, yaani nahisi pressure si pressure, kuchanganyikiwa si kuchanganyikiwa. Yaani nakuwa hata sijitambui na sielewi vile vile.
Shida nini tena?
Hey. Ina maana mpaka dakika hiyo shida hujui? Shida kubwa ipo kwa Masha. Masha ndio shida kubwa. Na sio Masha tu. Na yule mvulana yule alomitaga mwanangu, na yeye pia sasa hivi amekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Unajua huyu kaka ndo anaingia mpaka kwenye familia yangu. Kale kavulana kale kanaingia ndani ya nyumba yangu tena. Na ndio maana ulipofika nikasema afadhali tushare mawazo. Tunafanyaje?
Kwa ulikuwa na wazo gani?
Masha anatakiwa auawe.